Info Channel. Subscribe now.
Sawa, asante sana, asante sana mtazamaji wa Gangana Info Channel. Kama kawaida tunakuletea vitu vya aina tofauti kidogo. Leo tupate elimu moja hivi ya biashara kutoka kwa mfanyabiashara ambaye anachipukia kuwa mfanyabiashara mkubwa sana. Anaitwa Neema, yeye ni CEO wa kampuni ya biashara ya Sene Open Business. Of course inaitwa, slogan yake ni twende zetu sokoni. Bila shaka unaiona hapo, twende zetu sokoni. Anakuchukua mteja ambaye ama ni mfanyabiashara, anakupeleka kwenye mataifa takribani 7 hivi. Afrika Kusini, China, Thailand, Turkey, USA, India na falme za Kiarabu hizo maarufu Dubai huko. Anaenda kukupeleka kwenye kampuni mbalimbali zenye bidhaa ambazo unaitaka ama viwanda, na kwa bei ya viwandani. Basi ukija nyumbani Tanzania unauza kwa bei yako ambayo unaipanga na kwa mujibu wa taratibu za biashara hiyo husika. Lakini naye kwa sasa hivi ameamua kujikita rasmi kwenye biashara hii ya bidhaa mbalimbali. Tumekalia hapa viti vizuri, bila shaka ni kuagizwa kutoka huko kwenye mataifa husika, lakini na kapeti hii ni nzuri pia ameiagiza yeye kutoka kwa mataifa mengine. Tutagusa hilo kwa undani, kwa nini naye ameamua kujiingiza rasmi kwa biashara badala ya kuwatoa watu ushamba, si ndio? Tunaweza kusema hivyo, ulikuwa unatoa watu ushamba, Neema.
Hapana bwana. Nilikuwa nawapeleka masokoni, sio kuwatoa watu ushamba.
Tuambie, ulikuwa unapeleka vipi watu masokoni?
Nilianza kuwapeleka before sijaanza kuwanunulia. Ehe. Ndo ile mtu anakutuma unaenda unaenda, baadaye anakuambia naomba twende wote. Kwa hiyo unaenda na mtu lakini mategemeo yake yanakuwa tofauti. Maanake wewe kule unakuwa umeenda kwa kazi zako na yeye pia anaomba umsaidie kujua masoko ili apate bidhaa kwa bei nzuri. Kwa hiyo muda unakuwa kidogo ni changamoto. Mwisho wa siku muda unakuwa umefika wa kurudi, mnarudi na yeye anakuwa hajakipata kile alichokitarajia. Ndo nikaanza kuanzisha hiyo project kabisa kwamba twende ki official sasa. Tunatoka hapa tunaenda wote, mimi na wewe kwa ajili yako tu ya kwenda kushop mpaka tunarudi.
Ilikuwaje kama watu wawili watatu wanakuja kwenye nchi tatu tofauti kwa muda mmoja, yeye umejigawa vipi hapo?
Ni ratiba tu, kuweka ratiba vizuri kwa sababu navoenda na hao watu nakuwa tayari mimi nimeshajua sina kazi nyingine yoyote zaidi ya kuwahudumia watu. Kwa hiyo na set ratiba yangu vizuri na wote nakuwa nawahudumia.
Kwa naye hapo ndo hiyo ndio biashara yako. Palikuwa na faida hiyo kumpeleka mtu kama kumsindikiza vile?
Faida ipo, lakini sana sana natoa huduma, japokuwa faida ipo kwa sababu spidi ya huyu ambaye anataka nimpeleke ya kwenda China tofauti na mimi nitakavyokuwa naenda. Labda mimi kwa mwaka naenda mara 6 mpaka mara 8, wakati yule mtu anaweza kwenda mara 2 au mara 1, na hapo katikati kwa vyovyote bidhaa zitakuwa zimeisha. Kwa lazima atanituma tu mimi nikamchukulie. Yes.
Na nchi zote hizo umewahi kufika? Hapo kwenye bango lako tunaona nchi kadhaa.
Zote nimewahi kufika. Yes.
Na yote ni kwa sababu ya biashara.
Yote kwa ajili ya biashara.
Wazo hilo lilikujaje kuamua kuwapeleka watu kwenye viwanda na kampuni za biashara nje huko wakajionee wenyewe alafu unarudi?
Lilikuja maanake wakati ninaanza kabisa nilikuwa nimeanza kwenda kununua mimi mwenyewe wa kwenda kuuza. Sasa unajua unavyoanza kusafiri vile mwanzoni, watu wanasema China kama Kariakoo, China kama Kariakoo. Kwaona mimi wakati natoka hapa nyumbani tayari ikawa imeshanikaa akilini mwangu China kama Kariakoo. Nafika pale mtaji hautoshi, hela ni ndogo. Kwa hiyo nikaja kujikuta kumbe China sio kama Kariakoo. Kwa hiyo nikarudi. Nilivyorudi hela ikawa imekatika kabisa. Kwa hiyo nilivyoenda mara ya pili sasa, wakati nimeenda ile mara ya kwanza, watu wengi sana wakawa wanaanza kusema, naomba tu hiki kipo, tuulizie hiki hivyo kama unataka kuniagiza. Kwa mara ya pili nilivyorudi, baada ya mimi kuona vile mtaji umekatika, nilivyoenda mara ya pili nikasema aha, kumbe naweza nikaenda, si lazima nikanunue vya kwangu mimi vya kuuza. Watu hawa hawa wanaweza wakaniagiza, nikaweka hapo profit yangu kidogo, basi nikarudi. Ndio hilo wazo lilipoanza kutoka.
Kwa nini sasa umeamua kurudi kwenye ile wazo la mwanzo? Umepata mtaji wa kutosha?
Hapana, lile wazo la kuuza tena hilo limekuja kwa sababu ya corona. Changamoto ya corona ndio imenifanya niuze. Lakini hapo kama miaka miwili mitatu yote nilikuwa siuzi kabisa. Naweza nikasafiri nikaenda nikarudi labda na zawadi tu basi, lakini sio bidhaa ya kuuza na mizigo ya watu walioniagiza. Sasa changamoto ya corona ilivyokuja, tukawa hatuna option, tunaagiza. Kwenye kuagiza, unaagiza mzigo huu unakuja mwingine. Na kwa mzigo umeshafika, hauwezi tena kurudisha. Kwa hiyo mteja anaenda kupata kile ambacho hajakitarajia.
Unakosa uaminifu kwa wateja. Mteja haelewi kama wewe uliagiza kingine na kimekuja kingine. Kwa hiyo nikasema nisije kupishana na wateja wangu, ikabidi nitafute tena mtaji mwingine niagize mimi kama mimi. Kikishafika nikikiona kimefika vizuri, hata kama kimefika kibaya, kwa hiyo nitakiuza kutokana na vile nilivyokiona. Yes.
Na kwa nini kunakuwa na changamoto hiyo ya kuagiziwa bidhaa nyingine kwenye meli, unashangaa mzigo unashushwa mzigo mwingine?
Imetokea hivyo sana. Zamani ilikuwepo, lakini haikuwa kwa wimbi kubwa kama sasa hivi, kwa sababu hata wenyewe wanaotuletea wanajua kwamba hauwezi kuenda. Unajua kama sasa hivi China huu mwaka wa pili wafanyabiashara hawaendi kutokana na corona. Kwa hiyo yule mtu anayekufungia mzigo kama ni supplier wako, anajua kabisa una option ya kumrudishia, huwezi kuenda wala huwezi kufanya chochote. Labda na yeye anakupa na stock kubwa, hawezi kuitoa. Wewe unavyompa order ya kukutengenezea kitu fulani wakati bado ana stock ya zamani, inabidi akupe tu ile.
Ishu kama hiyo inaleta changamoto hiyo kutokuonekana mwaminifu, lakini wapo wateja wengine wana hasira. Tulishawahi kushuhudia wafanya biashara wengine wakipelekwa polisi, vitu kama hivyo. Kwako ulishakutana na mikasa kama hiyo?
Nimeshakutana nayo, nishaenda mpaka Mabatini. Sio wote wanaoweza kuelewa. Watakaoweza kuelewa labda wale ambao umeshafanya nao biashara mara mbili mara tatu. Wanakuelewa uaminifu wako na kazi yako unavyofanya hivyo. Lakini kama mteja mpya kuanza kujua hiyo situation ambayo imetokea ni kazi sana. Kwa hiyo hiyo kupelekwa polisi, mteja kukujibu vibaya, na inafikia wakati inabidi mpaka urudishe pesa ya mteja. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo zipo kwenye biashara.
Gharama, pesa unakuta itumiki mpaka mzigo huo umefika kwa mwenyewe hivi.
Sasa unakuwa umeshatumia sasa, maana kumbuka unapokea pesa ndio unaagiza mzigo. Unachukua faida yako unaiweka pembeni na mzigo mpaka kufika hapa takriban siku 40. Ndio mzigo unafika. Kwa hiyo sasa ndani ya siku 40 unaweza ukasema ile faida umeiweka tu, lazima na wewe unafanya kitu kingine, au na wewe unachukua ile tena faida unaagiza mzigo ili ukifika uuze kwa faida upate pesa nyingi zaidi.
Hauna uwezo wewe ujanja wa kuhakikisha kwamba mzigo unaingia mapema chini ya siku 40?
Kwa sasa hivi hakuna tena hiyo siku 40 hapo meli imewahi. Yaani hiyo cargo uliotumia kwamba haijakuwa ina shida yoyote.
Kwa hiyo wengine ni janja janja tu wanasema mzigo ndani ya wiki hii.
Hapana, maana hata sasa hivi pia hata kama unasafirisha mzigo kwa ndege, yani mzigo umewahi kupata labda wiki mbili, wiki mbili na nusu. Kwa sababu ndege haziendi kwa ile ratiba kama zamani. Ndege zimekuwa ni chache. Sasa unamwambiaje mtu kama unapata wiki tu unapata mzigo wako? Hiyo inakuwa ni kitu ambacho hakiwezekaniki.
Tuambie sasa hivi wewe unafanya biashara gani? Unaleta bidhaa gani na unauzaje bidhaa zako?
Sasa hivi mimi nakuwa nawasiliana na masupplier wakubwa wa hizo nchi ambazo naagiza mzigo. Kwa hiyo mzigo ukishafika hapa mimi nauza kwa jumla. Reja reja pia nauza, lakini hata kama reja reja yangu bei yangu ni reasonable. Yes, mimi kwa sababu na watu wengi wanakuja kununua kwangu na wenyewe wanaenda kuuza. Wateja wangu wengi ni wafanyabiashara, sio wateja kwa ajili ya matumizi, hapana. Kwa hiyo naagiza mzigo, ukifika nauza kwa bei ya jumla na wenyewe wanaenda kuuza.
Mizigo gani hiyo?
Mara nyingi naangalia season, lakini tu naangalia kitu gani ambacho sasa hivi kina trend, kinapendwa. Japokuwa kuna mwingine anaweza akanipa oda yake special. Kwa hiyo kama akinipa oda yake special na calculate hiyo bei yake na iweza kuiafford mimi, naagiza mimi kwa pesa yangu. Kwa sababu kuchukua pesa yake na kuagizia alafu imekuja kitu sicho, labda mtu anakuagiza mapambo ya harusi yamekuja sasa sio, na yale pale yana pesa nyingi kidogo, unafanyaje? Unaona? Kwa sasa hivi mara nyingi sana vitu ambavyo naviuza hapa ni vile naangalia season. Kama sasa hivi ni msimu wa shule, basi naagiza vitu vya wanafunzi, mabegi ya shule, viatu vya shule, hizo package za watoto hivyo. Labda sasa hivi ni Christmas, tunaenda kwenye kipindi cha holiday, nitaagiza decoration za nyumbani, nguo za watoto. Sasa hivi tu hakuna kitu chochote naangalia sasa ni nini. So basi niagize vyombo. Sasa hivi niagize nini? Wakati mzigo umeshapakiwa unakuja, na kwa tayari nimeshawaambia wateja wangu utaingia labda baada ya siku 40 tutapata huo mzigo.
Kwa hiyo wewe unao wateja permanent ama kila siku pengine kuna wateja wapya, na biashara ikoje sasa hivi?
Biashara kila siku inahitaji wateja wapya. Maanake yule ambaye amenunua sufuria leo, kesho tena hawezi kununua sufuria Kama ni mteja wa kawaida, labda kama naye pia anaenda kuuza, na kama anaenda kuuza amechanganya changanya vitu vyake, anahitaji vitu vipi. Kwa hiyo kila siku tunategemea wateja wapya. Japokuwa wa zamani wale wapo, na mimi wateja wangu wengi tayari walishajua kwamba nasafiri mwenyewe, naenda kuleta mwenyewe. Kwa hiyo saa nyingine akikuona hajakuona hujasafiri, anasema mbona hujasafiri afu unaleta mzigo? Labda umechukua Kariakoo. Hivyo. Kwa hiyo changamoto zipo. Kwa hiyo sasa hivi sana sana watu wa zamani nafanya nao kazi wachache, lakini kila siku napata wateja wapya toka nimeanza kuuza.
Biashara kwa mtoto wa kike kusafiri hivi unakutana na changamoto gani sasa?
Changamoto zipo kwa mtoto wa kike tu au kwa mfanyabiashara.
Ndio, lakini hii safari nini, pengine labda wanaume ndio walikuwa kusafiri sana, kwa watoto wa kike ndio tunaona sasa hivi na wakijitokeza sana kwenda nje, hususan China na sehemu nyingine. Kwako ni changamoto zako
Changamoto zipo, ila kwa mimi naona watu wa kike wengi unajua hawajiamini. Hawana confidence ile. Kwa hiyo kikubwa ni kujiamini tu naona. Hivyo vitu vingine vyote vipo tu. Lakini ukishajiamini kwamba mimi natoka hapa naenda China. Nikifika China labda nataka bidhaa fulani na bidhaa fulani. Kwa hiyo umefika pale, hujui unaanzia wapi. Sasa zile channel kupata kufika mpaka kwenye kiwanda, kufika mpaka kwa supplier, kujua chimbo gani ndio kuna bei nzuri zaidi. Hapo ndo tulipozidiwa kidogo na wanaume.
hapo, mnakutana kule wanawake wengi wa Bongo, labda mikoa tofauti.
Wabongo. Wapo wengi. Sasa tatizo mimi nauza vitu kama hivi, mwingine anauza nguo tu anakuwa na njia yake, huyu ana njia yake. Mara nyingi mnakutana labda sehemu ya chakula, hivyo airport, sehemu za kubadilisha pesa, hotelini hivyo. Lakini kwenye masoko labda kama mnafanya biashara za kufanana ndio mnaweza mkakutana.
Dhana ya wafanyabiashara wanaosafiri nje kufanya biashara haramu, lakini hizo ambazo zinatafsiriwa haramu, lakini na watoto wa kike kuonekana kwenda nje kujiuza, kwako inaathiri mind yako?
Kwenye hiyo kufanya biashara haramu inaniathiri, lakini kwenda kujiuza, mimi siamini kama kujiuza lazima nje. Kuna wengine wako hapa Dar es Salaam na wanajiuza. Na kikubwa ni wewe sasa. Nilitoka Tanzania kwenda China kujiuza, kufanya biashara haramu au kwenda kufuata biashara.
Lakini wapo dada ambao fika huko kule wanajiuza.
Wapo akifika kule wanajiuza. Mtu ametoka hapa kwamba anafuata mzigo, akifika kule anakuwa hafanyi tena ile kazi, anafanya biashara nyingine, unaona. Lakini hiyo kuhusu biashara haramu, mimi kwa kweli inanili sana, kwa sababu vile tayari ukifika tu, yani mtu cha kwanza anasema uende kuuza madawa, hujaleta madawa, sijui hivyo, yani hivyo. Kama ni airport tayari, yani vile ndio hapo tunaanzia hapo airport.
Kaguzi vipi hapo?
Kama tu kuanzia hapa nyumbani unavyoondoka, unaenda wapi? Pale migration za kule, unaenda China. China unaenda kufanya nini? Unaenda kupeleka madawa wewe? Sijui uende kuenda kuuza madawa huko. Kwa hiyo inaweza kukuchanganya hapa hapa. Kama mimi siwezi kwenda mpaka kufanya hiyo biashara. Basi labda tu uwe tu hivi, kama kidogo ndo umeshakuwa mrembo mrembo hivi nini, ya lazima utawekwa kwanza chini. Umevaa vaaje tayari utawekwa huko, uanze kukaguliwa, ufanye upewe machai, ufanye manini hivyo. Kwa hiyo yani hiyo kwa mtoto wa kike
Na hiyo wanakupa chai kama umeficha kitu.
kama una mzigo ina maana utatoka.
Mzigo haramu.
Ndio maana kidogo kunakuwa kuna masaa mengi. Ushangaa ndege kama ndege inatoka saa 10 ina maana saa 7 unaambiwa no reporting time kwa ajili ya vitu kama hivyo vinaweza vikatokea hapo.
Na hiyo ni airport hiyo.
Ushangaa saa nzima umekaa pale migration tu. Hivyo.
Sawa, pole sana kwa changamoto hizo. Lakini angalau tungepata safari ya kuanza biashara yako ilikuwaje hivi?
Mi biashara yangu, yani biashara ya kusafiri, sio hivyo.
Au ulianza vipi kwenye mpango huo wa biashara?
Mimi nilikuwa napenda toka zamani, maana nina rafiki zangu walikuwa wanafanya biashara, dada zangu walikuwa wanafanya biashara za kusafiri. Kwa hiyo nilikuwa natamani siku moja na mimi niwe nafanya biashara za kusafiri nje. Kwa hiyo walikuwa wakisafiri na waomba. Kusafiri na mimi nawapata milioni au laki 5, nije na kamzigo na mimi nazungusha. Kwa hiyo nikawa nafanya, wakati nilikuwa nimeajiriwa. Basi nikawa naweka mzigo wangu nauza, lakini dream yangu kwamba na mimi siku moja nisafiri mwenyewe. Kwa hiyo ikafika hiyo wakati sasa nataka nisafiri.
Nikawaambia wale ambao wameshatangulia kwenda, jamani nataka kusafiri hivi na hivi. Basi wakaniambia inabidi uanzie hapa. Obviously nilikuwa na passport, nikakaa na passport kama miaka 6 sijitumii, lakini ninayo. Wakaanza kuniambia kama unataka kwenda China, anzia kutafuta visa hivi, njia zote. Ile siku naotaka kwenda sasa, leo ndo naenda, nishakaguliwa kila kitu. Nikamwambia mwenyeji wangu wa kule kwamba nakuja leo, niko airport. Akaniambia okay, sawa, safari njema. Ah, poa sana, huyu ndo namtegemea, ananiambia safari njema, sijui naenda kulala wapi, nafanya nini hivyo.
Na ulikuwa ni mbongo mwenzako.
Ni mbongo mwenzangu alikuwa anaishi huko. Kwa hiyo lakini nikasema nafanya nini hapa, haiwezekani, lazima nifike. Uzuri nilikuwa nimekata Ethiopia, na kwa kutegemea kwamba Ethiopia watapanda Watanzania wengi, kwa hiyo nitakaa na Watanzania. Kama kuna sehemu nitakwama nitaomba msaada. Uzuri wakati naenda kufuatilia mambo ya visa pale ubalozini, kuna mtu nikawa nimekutana naye. Akaniambia unasafiri lini? Nikamwambia tarehe yangu, na yeye akaniambia basi nitakuwa nimeshatangulia.
Na sorry, kwa hapo ulikuwa unaenda China sasa au ulikuwa unaenda
Ndo China, ndo nchi yangu ya kwanza kwenda ni China kwa ajili ya biashara. Kwa hiyo akawa amenipa, tukawa tumebadilishana namba. Mimi nilikuwa na tarehe 14, yeye alikuwa na tarehe 10. Kwa akawa amenitangulia. Sasa wakati niko pale ndo nasubiri ndege tuondoke, nikakumbuka na yule mtu. Nikamcheki wakati China muda ulikuwa kama kwenye saa 1, kulikuwa kama kwenye saa 10 hivi. Nikamwambia ndo niko barabarani, amini niko airport, nataka nianze kuja. Umefikia hoteli gani? Naomba unisaidie kunitumia hoteli ambayo unafikia Watanzania wengi. Akanitumia kadi akaniambia na mimi nimefikia hapa hapa. Kwa hiyo ukija nitakupokea tu. Kwa hiyo ndio ikawa salama yangu. Katoka hapa mpaka Ethiopia. Sasa ikabidi niwe mjanja. Nikashika sura za watu wangu 10 ambao nimetoka nao pale nyumbani. Yaani nisiwapotee. Kwa hiyo nilipofika Ethiopia nikawaangalia, nikaona wamepanda ndege ambayo nimepanda mimi, nikapata amani, nikajua hawa tuko safari moja. Kwa mpaka nimefika pale, tulivyoshuka tu mimi nikawa natafuta wale watu wangu 10, maana sasa ile mkifika pale Ethiopia mna change ndege mnapanda ile kubwa zaidi. Hivyo nikaona naongea hivyo Kiswahili na mimi nikaenda kuambia. Jamani napiga simu yangu haitoki. Ah, ni mara ya kwanza yeye. Ah, hapa haiwezi kupata mpaka ununue laini na hivi na hivi na hivi. Una mwenyeji? Akasema mwenyeji wangu ndo simu sasa haina. Sema kama sikuongea naye. Simu ndo hivyo. Akaniambia basi unafikia hoteli gani? Nikaonyesha ile kadi. Nilivyoonyesha ile kadi na wenyewe wakawa wamesema ah, na sisi tunafikia hii. Kwa wakawa wamenisaidia sana wale watu. Ndo tukafika kwenye hiyo hoteli na kulikuwa kuna changamoto, maana ilikuwa ni mwezi wa 4, na mwezi wa 4 China kunakuwa kuna ile maonyesho ya dunia, wafanyabiashara duniani, Canton Fair na kwa hiyo hoteli zinakuwa ziko full.
biashara Canton Fair?
Kwa hiyo hoteli ikawa imejaa. Kwa hiyo lakini tukaenda sehemu tukatafuta hoteli, tukasema basi dada, leo tunalala hapa kwa muda.
Zile zinafanyika kwa mwaka nafikiri mara mbili tatu. Maana hata mwezi wa 10 naona.
Ni mwezi wa 4 na mwezi wa 10 kwa mwaka ni mara mbili. Kwa hiyo sasa wakasema dada, leo tutalala hapa kwa muda, ila tuamke saa 11, kuna watu waga wana check out zile ndege za asubuhi, kwa hiyo tutapata room. Twende pale, ile hoteli ndio ambayo ina usalama mzuri, watu wengi wanaiamini na ilikuwa Guangzhou.
Hii ilikuwa nzuri.
Kwa sababu hapo ni nzuri kabisa. Kwa hiyo tutaamka hapo saa 10 tukatafute pale chumba. Na kweli saa 10 tukaamka tukafika pale, vyumba vikawa vimepatikanika wawili, sisi tuko watano. Kwa hiyo wakanipa mimi kimoja, na wenyewe wakasema basi kuna ndege nyingine sio saa 10 tutakuja tena kukaa. Kwa hiyo nikawa nimepata room. Ndio wakanisaidia wale hivyo. Baada ya hapo ndo kama nilivyokuambia, nikanunua bidhaa ile kusikia kwamba China kama Kariakoo, ila nilikuwa nimeenda nao ni chache. Kumbe unavonunua bidhaa kwa wingi ndo bei inakuwa ndogo. Unavonunua bidhaa chache bei inakuwa kubwa. Kwa hiyo hela yangu niliyoenda nayo ni sana sana labda kama ningenunua kama ni jeans labda pisi 800 900.
Na hapo ulikuwa na milioni ngapi?
Kwa mfano mtu anakwambia China kama Kariakoo sio ni 5. Unaona kama milioni 5. Sasa milioni 5 mimi hapa nimeondoka na dream kwamba nitaenda kununua nguo za watoto, sijui hiki, sijui hiki, sijui hiki. Nishakuwa na list yangu. Nywele sijui nini. Sasa kile unapoenda kutaka leo useme milioni nitanunua hichi, milioni nitanunua hichi, milioni nitanunua hichi. Ukienda hapo kutaka kitu cha milioni, unapata tu piece kadhaa. Mbona bei hii? Nasema kwanza labda piece 100 utapata kwa bei hii. Nilikuta piece 100, mbona mimi nitapata vitu vichache? Kwa hiyo nikawa kama vile na pikipiki, yani mwisho wa siku nikawa sielewi nini nimechonunua. Nikarudi. Nilivyorudi ila ikawa imekatika.
Lakini nikawa naumia, nasema hapana. Ule mzigo nilorudi nao nikauza uza, nikapata tu nauli tena. Kwa sababu nikawa tayari nimeshajua watu kuniambia ile tuletee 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 tuletee. Nikasema hii hela nitarudi nayo. Nikirudi nayo sasa wale wanaoniagiza mimi sitonunua kitu. Nitakuwa nalipa hoteli afu hela yangu nyingine naiweka. Ndio itakuwa faida yangu, kwa sababu nikinunua vitu huku hela inaisha. Basi nikafanya hivyo kweli, nikafanikiwa. Nikaenda nikapata kweli faida. Kurudi yani sikupata watu wale wengi kama nilivyotegemea. Kwa hiyo hadi nauli pia ikakatika. Lakini moyoni nikawa naumia, nasema hivi kweli niishie hapa? Hapana.
Kutokukata tamaa, moyo kutokukata tamaa, unakwambia usikate tamaa.
Nasema hapana, siwezi kukata tamaa. Kwanza watu watanicheka, maana tayari watu walishasema ameanza kwenda. Fahamu wanawake kukatishana tamaa. Wanawake tuna hiyo kukatishana tamaa sana, hatuwezi kutiana moyo. Kwa hiyo ameanza kwenda, sijui kama ataweza China. China watu wanaendaga wanashindwa. Kwa hiyo mimi nikisikia ile naanza kabisa, na mimi pia unakuwa unanisema. Na mimi sitaki kusemwa, hapana, lazima tu nitarudi. Nitafanyaje? Kukopa. Nikikopa atasema kaenda China ila zimeisha. Anatukopa. Nikasema sasa hapa subiri nitumie akili ya kuzaliwa. Unajua wanawake wanapenda mambo mengi. Mwanamke unaweza kumwambia tufanye hivi tufanye tunapata hela. Bila hajafanya research, hajafanya nini, yeye anakurupuka, anafanya. Sasa nikawaza, nikasema hapa namjua rafiki yangu fulani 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 na fulani. Nikimwambia naomba hela nikope milioni 1, ataniambia sina hivi na hivi na kesho nitapata maneno. Ila nikimwambia kuna jambo, kwa mfano wanawake wanapenda mambo ya vibati, michezo sijui nini nini, ehe. Kwa hiyo atakubali. Kwa hiyo nikawa nimejua rafiki yangu fulani fulani na fulani, kama wanne hivi watano. Nikawa point. Nilivyo point nikamwambia shoga yangu na mchezo hivi na hivi na hivi, yaani huu ukiingia tu, yaani watu wote maarufu wako. Shilingi ngapi milioni kwa mwezi? Wewe utakuwa namba 1 namba 2. Akanipa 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 akanipa. Wote akanipa. Mimi nikakata tiketi. Nikasema lazima niende, siwezi kukubali kubaki. Kwa sababu nikibaki hapa na hapo tayari wametoka kumaliza ile new year yao, kwa sababu pale katikati kulikuwa mtu tayari, mbona usafiri usafiri?
Maneno meweza.
Ehe, mwambia sasa hivi ni Chinese holiday. Wana kama miezi miwili hivi hamna kazi. Kwa sasa Chinese holiday imeshaisha. Alafu tena inaonekana niko mjini sijasafiri, wananiambia nimefulia.
Ukatumia hela ya kibati ya nini ile?
Nikatumia hela ya kibati ya watu, mimi nikaenda. Lakini nikiwa nimeenda na imani kubwa kwamba hii safari hapana. Maana kile unavyoenda mbona si hivi, unajaribu kujifunza kwa watu, ile changamoto saa nyingine, kwa sababu unataka kujua changamoto na itatua vipi.
Kuna changamoto
Mtu anakuambia siku hizi kuna mambo ya kupost online, page yako lazima iwe active, unatakiwa uwe una sponsor, unalipia matangazo, watu wakuone zaidi. Kwa hiyo nikawa nafanya hivyo. Kwa ndani ya ile hela nikawa nimetenga kama 500,000, nikasema hii hapa kwa ajili ya matangazo. Basi nikaondoka. Wakati nimemlipa Karima Story, alikuwa anatangaza Karima Story, Juma Lokole na watu wengine. Nikawa nimelipa 40,000 40,000 wiki mbili mbili. Nikawa nimeenda zangu. Nilipofika pale nilikuwa kama dola 700. Na ndio kwa mara ya kwanza nimekata tiketi ambayo ya kukaa China kama mwezi kasoro wiki tatu.
Fika kule una dola 700.
Dola 700. Yaani hiyo dola 700 ndio nilipe hoteli. Dola 700 ndio niishi. Dola 700 ndio nifunge mzigo. Lakini nikasema hapana, nimeshapanda mbegu ya 500,000 ya matangazo. Maana watu wameshaniambia wewe unafanya tu biashara unaposti wewe hamna anayekujua bila matangazo, biashara matangazo. Kwa hiyo nikawa nimetoa hiyo hela. Nilipofika kule mimi ni asubuhi. Nikishaamka asubuhi naenda kwenye maduka napiga picha, napiga picha. Maduka mengine wanakataa hawataki foto. Naenda kwenye yale yale ambayo napiga picha. Kama unaenda maduka ya viatu tu napiga picha na post. Nilikuwa na posti picha hata 100 kwa dakika moja. Sijali nani amelike, sijali. Sasa kwa sababu matangazo yalikuwa yanaendelea kwenye kila bidhaa ambayo napiga na post, yani sikosi order.
Kwa hiyo oda zilikuwa nyingi. Tupe kwa kifupi ikawaje? Ulirudi na mzigo mwingi ama ilikuwaje?
Yani ndo trip ya kwanza ambayo niliona faida sasa.
Aha.
Nilipata mzigo mwingi sana wa kuagizwa na watu, yaani mpaka nafika nyumbani nikapata hela ya kuwarudishia wale wote. Nikamwambia jamani, wale watu walikuwa ni wa mjini, wa shoga zangu hawaeleweki, kila mtu achukue hela yake, sitaki kudaiwa. Kumbe nilijikopesha bila.
Ulijikopesha kwa kutumia hela ya kibati ile. Okay.
Kwa hiyo ndo hapo nikaanza sasa kuendelea kufanya hivyo.
Baadaye story wale walijua.
Sasa kuna mmoja nilikuwa nimemsimulia, yeye akaenda kumwambia mwenzake, wale wengine hawakujua. Yule mmoja ndio akawa kama ameweza kunishtukia, lakini baadaye nikamwambia ukweli, nikamwambia rafiki yangu, ningekwambia naomba usingenipa. Kwa mimi ikabidi, lengo mimi sio kukudhulumu wala sio nini. Nilijua mpaka nifike pale ndo nitapata pesa.
Tahadhari yake hiyo, labda mzigo ungebuma nini, ingekuwa ungalipaje?
Natokaje hapa? Kwa sababu nilikuwa tayari, yani mtu ambaye amenipa hiyo idea kwamba inabidi ufanye matangazo, yeye mwenyewe nilikuwa namshangaa, alikuwa hana ofisi na nini, anafanya biashara online nyumbani. Wewe unafanyaje? Kwa akaniambia mimi nafanya 1 2 3. Kwa hiyo nikasema kama huyu anachukua Kariakoo na anapata pesa, je, mimi wakiniona nimeenda kule kabisa, niko sokoni na imani.
Sawa sawa. Kisa hiko cha namna gani ya kupata mtaji, lakini hii ni kama ule msemo wa wrestling ule, don't try this at home, mambo yanaweza yakabuma ikawa shida. Kwa hiyo ni namna gani mtaji unavyopata, lakini ni kujipanga kuhakikisha kwamba mambo hayumi. Tumeona hapa historia yake ya kupanda na kushuka, lakini mwisho wa siku umefanikiwa. Mwisho kabisa hapa tuambie watu wanakupata vipi na ubora wa bidhaa zako hizo ambazo unaziagiza.
Mimi napatikanika, ofisi yangu iko hapa Sinza Mori, mitaa ya Maida Bar. Ubora kwa sasa hivi yani siagizi, lakini nasafiri. Kama unataka kusafiri kibiashara, umeshajipanga, una mtaji wako, tunaenda. Kuna mwingine hajapata bado mtaji, lakini tu anataka ile kwenda akajue soko, baadaye aje kujipanga. Na nchi ambayo imefungwa ni China tu kwa sasa hivi, lakini nchi zingine zote zinaendeka.
Naendeka hata hizo hapo nyuma hizo zote.
Zote zinaendeka, ni China tu ndio ambao wamefunga. Kwa sasa hivi nawapeleka watu masokoni na mimi mwenyewe naagiza bidhaa. Kwa hiyo bidhaa utakayokuja kuchukua kwangu ina ubora kwa sababu mimi mwenyewe tayari nimeshaipitisha, nimeikagua
Malengo yako kuwa ni mfanyabiashara mkubwa?
sana. Malengo yangu ni kuja kumiliki, yani nianze kuzalisha, nifike niende China, sio kwa ajili ya kwenda kununua product, nikanunue material nije kufanya production mwenyewe nyumbani.
Wow, safi sana. Hiyo imekaa vizuri sana. Tuje kuiona Sene Open Business siku moja ikiwa kubwa zaidi. Namba zako ama mitandao yako ya kijamii ni ipi?
Instagram natumia sene_minchina.
Menchina.
Yeah.
Okay.
Na nyingine ndio hiyo natumia Sene Open Business. Namba zangu za simu ni 0756 959499 au 0658 695599.
Sio siku tuone ile taswira ya vijana wa kiume kama kinavunja bei, na wewe siku wakina Sene nao wapo wa kike.
So watakuja tu very soon.
Sawa sawa, nikushukuru sana.
Asante sana.
Sasa unaweza ukaja hapa Sinza Mori karibu na Meeda hapo, baa maarufu kabisa, ofisi hii ya Sene Open Business, ukapata utaalamu, ushauri wa mtaalamu Neema hapo, ushauri wa kibiashara, lakini visa nini na vitu kama hivyo, kutoa ushamba nje na kufanikisha biashara yako iweze kuwa kubwa zaidi. Lakini unaweza ukaja hapo ukaagiza bidhaa ambayo unaitaka ama ukanunua kitu ambacho unakitaka, stock sipo kutosha.
Soko ipo.
Kipindi hiki ni msimu wa shule zimefungwa, basi maandalizi ya shule, vitu kibao hapa kwa ajili ya wanafunzi vipo. Na msimu kwa msimu inategemea bidhaa ya msimu wa husika. Kwa kipindi cha sikukuu vizuri, lakini makochi kama haya, masofa mazuri matamu kabisa hapa. Ukifika ofisi yenyewe ni ya kibabe na jengo kubwa hivi, CEO nini, nakubali. Asante sana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.